Mjadala sio kusema Yanga inambania Mzize kwenda nje, lakini mjadala unatakiwa kuwapongeza Young Africans kwa kutambua thamani halisi ya Mzize. Dola milioni 1 ni bei halisi ya Mzize, maana huyu jamani mshambuliaji haswa. Dunia ya leo haina washambuliaji wa kutosha, hivyo ukiwa naye lazima umuuze kwa faida. Yanga wanajua thamani halisi ya Mzize, ndio maana wanataka dola milioni 1. Hata hivyo, Young Africans walipokea ofa kutoka Esperance Sportive de Tunis ili kumpata Mzize. De Tunis wanamtaka Mzize haraka sana, ila kama watamkosa basi watagonga hodi Simba kuulizia huduma ya Dese Mukwala. Chaguo namba 1 ni Mzize na chaguo namba 2 ni Mukwala. Hivyo Yanga wanaamini thamani ya Mzize inazidi kupanda siku hadi siku kutokana na kiwango cha Mzize kwenye michuano ya Chani. Kabla ya Chani kuanza, Yanga walikadiria Mzize ana thamani ya dola milioni 1, ila kutokana na kiwango chake kwa siku za hivi karibuni, Young Africans wanahisi thamani yake imepanda zaidi, na kama ataendelea kukiwasha basi thamani yake itapanda zaidi hadi dola milioni 2. Mauzo ya mchezaji ni biashara kubwa duniani. Thamani za wachezaji zinabadilika kila kukicha kutokana na viwango vyao. Yanga pia wanalijua hilo. Mzize kwa sasa ni lulu, hivyo haiuzwi kwa hasara. Hata hivyo, kati ya moja ya kitu cha ajabu hapa duniani ni pamoja na meneja wa Clement Mzize kutokujua thamani halisi ya mchezaji wake. Anawafosi Young Africans wamwachie Mzize kwa dola 600,000 ili ajiunge na Al Masry, kisha meneja ameahidiwa kulipwa agency fee kubwa. Meneja anajali cha kwake kuliko uchumi wa klabu ambayo imemtengeneza Mzize. Meneja hajui thamani ya mchezaji wake hadi anadhibiwa na De Tunis ambao wameleta ofa ya dola milioni 1 kama kianzio. De Tunis wanajua ubora wa Mzize, ndio maana wameanza na ofa ya dola milioni 1, ila meneja anataka Yanga wamuuze Mzize kwa dola 600,000 pale Masri. Inachekesha. Meneja anajali hela yake mwenyewe bila kujali uchumi wa klabu ambayo imemtengeneza mchezaji. Halafu kesho utasikia watu wanasema Simba na Young Africans hazina viwanja. Unajiuliza vitoke wapi kwa hali hii ya kuuza wachezaji kwa hasara. Hata hivyo, watu waliposikia Yanga katumiwa ofa ya dola 500,000 wakapiga kelele akubali ofa. Ghafla ikatajwa ofa ya dola 900,000, halafu watu wale wale wakawa wanadai Yanga wana roho mbaya kutokukubali dola 500,000. Halafu ghafla mnakuja na ofa ya Esperance ya zaidi ya dola milioni 1, halafu mnalazimisha Yanga afanye biashara. Sasa hizo haraka ni za nini? Kama tumetoka dola 500,000 na sasa tunazungumzia dola milioni, hizo haraka za nini? Yanga wametega kwenye mfumo, pesa hazitafutwi kwa nguvu wakuu, pesa inategwa. Watu mnashindwa kuelewa, nje na biashara, klabu pia ina mpango wake. Hamtaki kabisa wajiulize kuwa anaondoka Clement anakuja nani? Anaondoka Clement wanaingiza kiasi gani ili wasake mbadala wake? Nyinyi hamtaki watu, mnafosi dili lifanyike bila kutazama sokoni kuna mastreka wa gharama gani. Yaani mnaijadili Yanga kama mnavyoijadili Kosova ya Ifakara Morogoro. Big club have big ambition sokoni. Sasa hivi kwa streka wa maana utampata kwa 500,000 Mzize akisepa. Kagoma Newcastle kufanya biashara kichaa ya Alexander Isak, sio kwa sababu hataki pesa bali kiasi gani na sokoni nampata nani. Kagoma JKT hapo kufanya biashara ya Wilson Nangu, lakini haikuwa story. Sidhani kama kuna mtu anamtakia mema Mzize kama Young Africans waliongea kwa kumpokea kama zawadi kutoka kwa watu wa Iringa ambao walimpa Dr. Msola kama zawadi. Mnaweza kuwadisi wananchi hawajawekeza pesa hivyo, ila hakuna uwekezaji ghali duniani kama muda, ni priceless. Aligomewa Ronaldo kwenda Madrid kiangazi cha 2008 huku Fagia akimwambia utaondoka next summer. Yes, ni sahihi mchezaji kuwa na mipango, lakini lazima mipango ikutane na mipango ya klabu, ila sio matakwa ya watu nje ya klabu. Yanga walipokea ofa ya Al Masry na kuwajibu Julai 31 kwa barua yenye kumbukumbu namba Young Africans Sports Al Masry Sport 2025/810 kuwa wamepokea ofa yao, ila dau la wananchi ni dola milioni 1 za Kimarekani, wakiwaambia Al Masry wafikie dau hilo ndani ya masaa 24 kwa kuwa wao wana ofa nyingi za mchezaji huyo. Ilipofika Agasti 1, Yanga ikawaandikia tena barua Al Masry juu ya muundo wa malipo wa hizo dola milioni 1 kwa barua yenye Kumbukumbu namba Young Africans Al Masry 2023/813 kuwa watapaswa kulipa kwa mikupuo miwili, waanze na dola 500,000 kisha baada ya miezi 3 mpaka 6 wamalizie kiasi kilichobaki. Yanga wakafunga hivyo mjadala nje, na hapo hawakuwa na mjadala wowote kwa taarifa zilizokuwepo. Hata hivyo, Jasmine Razak ambaye ni msimamizi wa Clement Mzize alizungumza akasema, niseme tu Yanga wana roho mbaya, hawataki kumwachia Mzize. Al Masry wamekuja na ofa ila Yanga wamegoma, wanataka dola milioni 1 kumwachia, wakati Mayele tu aliondoka kwa dola 500,000. Niseme tu Yanga wana roho mbaya na hawataki kumwachia, wao wana hela hivyo wana kiburi. Walikuwa wanamlipa milioni 2 ila ndio mwaka huu wamemlipa milioni 15 ila hawataki akachukue zaidi. Naiomba serikali watazame sana usimamizi wa mpira, wengi wanadidimiza na kuwaonea wachezaji kisa hali ni duni. Akaongeza na kusema, nimemchukua Clement Mzize wakati hana timu Yanga, walimruhusu aondoke pale under 20, ila baba yake mlezi pamoja na kocha Zahera walikuja kuniomba sana nimchukue kumsimamia. Hawajui namna gani kijana ameteseka kufika hapo alipo, anategemewa na familia na yeye ndiyo kila kitu kwao. Unadhani Yanga wamewekeza kiasi gani mpaka Mzize kufikia hapo? Nafasi ya kuvunja mkataba ipo, ila kwa sasa sitaki kumsumbua kijana, acha alitumikie taifa kwanza. Clement Mzize kwa sasa kila kitu kipo upande wake, ndiyo kwanza na miaka 21, ana umbo la kuwa striker kweli, amejaliwa nguvu na kasi, anaweza kufinish na mguu ama kichwa, na bado kuna nafasi ya kuendelea kuwa bora zaidi ya alivyo sasa. Ndiyo kwanza na miaka 21, magoli yake mawili yametusaidia kuchukua alama tatu muhimu dhidi ya Madagascar. Yeyote atakaye kuwa naye, huu ni uwekezaji utakayemlipa kwa zaidi ya miaka 10 mbele. Mpira ni biashara na miongoni mwa biashara kubwa kwenye mpira ni mauzo ya wachezaji, na hao wachezaji kuna vitu vinavyowafanya wawe na thamani ya kawaida au kubwa: umri wa mchezaji, ubora wa mchezaji kwenye ubora wake, kuna uwezekano wa kuwa bora zaidi au ndio amemaliza. Yote hayo yapo upande wa Mzize, umri miaka 21, kiwango kizuri, tena bado kuna room na yeye kuwa hatari zaidi alivyo sasa. Atakayewekeza kwa Mzize ana nafasi ya kumtumia hata kwa miaka 10 mbele, ama baada ya muda naye akafanya biashara, kwani mchezaji bado ni mdogo na kiwango chake bado kinapanda. Yanga wana almasi, lazima wanufaike nayo. Mbali na kutakiwa wapate pesa nzuri, lakini wanatakiwa kuweka kipengele kama klabu itakaomnunua sasa nayo itamuuza, basi kuwe na asilimia kadhaa zitakazokuja kwao.